Kitabu ni kile cha Habakuki, Habakuki 3:17 mpaka 19. Kitabu cha Habakuki kiko karibu na Zefania, Zefania kiko nyuma ya Zefania. Haleluya. Ni kitabu cha tano kutoka nyuma pale Agano la Kale. Bwana Yesu apewe sifa. Leo tunaenda kujifundisha kitu ambacho kinaitwa imani, na kitu cha pili tunaenda kujifundisha ama kujua ahadi za Bwana ama uhakikisho katika ahadi za Bwana. Haleluya. Kwa hivyo kile ninaweza nikakuuliza asubuhi ya leo ni unikabidhi tu masikio yako, unikabidhi tu hiyo masikio tu isikilize neno moja, hata sitaki usikilize zote, usikilize moja tu, ikaweze kukuinua, ikaweze kukubomoa na ikujenge, ikaweze kukupa nguvu za kuendelea. Bwana Yesu apewe sifa. Maana kila neno liko na sababu linapoingia katika madhabahu ya Bwana. Nilikuambia ya kwamba neno linapokuja uanga limetumwa, hata kama si kanisa zima, lakini kuna watu kadha wa kadha ambao wanaweza wasifike 10, ambao Bwana ameangalia akaona hawa watu wanataka wajengeke kiimani, hawa watu wanatakikana wakaweze yani kupata nguvu za kuendelea. Hawa watu kuna mahali wanaenda kinyume, ili neno likuje ili likaweze kuwaandaa kuendelea na safari. Kwa hivyo kile ninaomba, naomba tu masikio yako usikilize tu neno la Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kule sauti itaenda kando, usiangalie, lakini pale neno inasema kwa mia pale, yani kwama pale, ili ukaweze kupata kitu. Haleluya. Tuombe na tuamini kwa sababu ya neno. Baba Mungu mwenye uwezo, mwenye mamlaka, Mungu mwenye nguvu zote, nakushukuru asubuhi ya leo, ninakuinua, ninalibariki neno lako Bwana, nalibariki jina lako Bwana asubuhi ya leo, kwa maana ni wewe Mungu na hakuna mwingine aliye kama Bwana. Asante kwa nafasi hii, asante Bwana kwa siku ya leo, siku takatifu ambayo dunia Bwana inakuabudu. Jehova Bwana, tuko mahali hapa tukikuabudu Jehova. Asante kwa kunipa hii fursa Jehova kusimama mbele ya wateule na watumishi wako Jehova, kuwapa neno hili ambalo Bwana umenituma. Baba, kile naomba kwako, naomba hekima ya mbingu, naomba Bwana unitumie kama chombo, kama vile ngali Bwana umbeba abiria kutoa hapa kupeleka pale, nami Bwana unitumie kama chombo kutoa neno lako na likaweze kusikilizwa na watu wako na wakaweze kutimiza neno. Maana neno lako Bwana liko hai, neno lako Bwana liko na uzima, neno lako Bwana linafufua, neno lako Bwana linajenga, neno lako Bwana limebeba kila kitu Jehova. Baba, naomba ukaweze kutenda katika neno hili. Ni asante na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Amen.
Sema imeni iliyo kubwa.
Amen.
Basi kitabu cha Habakuki 3:17, 18 na 19. Imani. Andiko inasema mstari wa 17, maana mtini hautachanua maua, wala mizabibuni hamtakuwa na matunda. Taabu ya mizeituni itakuwa bure, na mashamba hayatatoa chakula. Zizini hamtakuwa na kundi, wala vibandani hamtakuwa na kundi la ng'ombe. Walakini nitamfurahia Bwana, nitamshangilia Mungu wa wokovu wangu. Yehova aliye Bwana ni nguvu zangu, yeye huifanya miguu yangu kuwa kama ya kulungu, naye ataniendesha katika mahali pangu palipoinuka. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu ni nabii Habakuki. Katika maoni yake, alikuwa katika maoni yake kama kawaida ya manabii wale waliomtumikia Bwana, vile wengi walivyokuwa wanatumika katika maono. Bwana Yesu apewe sifa.
Habakuku akaona yani ya kwamba, yani akasema ya kwamba katika maono yake ya kwamba kwa maana mti hautatoa matunda, kwa maana pale zizini hapatakuwa na ng'ombe. Naongelelea imani. Ijapokuwa pale katika mashamba hapatatoka kitu, yani patakuwa pamekauka. Bwana Yesu apewe sifa. Ijapokuwa katika ng'ombe zake akiangalia pale zizini hapatakuwa na kitu, lakini pale chini anasema walakini nitamfurahia Bwana wa wokovu wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu gani alisema hii? Maana kila wakati unapoangalia matendo ya Bwana ni makuu, hata kama wakati mambo ni magumu, hata kama kuna milima na mabonde, atabaki kuitwa Mungu. Na ndipo Habakuki akasema vizuri ya kwamba ijapokuwa huo mti hautatoa matunda, ijapokuwa pale katika zizi hapana kitu, ijapokuwa pale katika shamba yaani hapana kitu, lakini nitamfurahia Bwana. Kile huyu nabii alichoelewa, alielewa ya kwamba Bwana ndiye mwenye mali, Bwana ndiye mwenye ng'ombe, Bwana ndiye mwenye kila kitu, kwa maana mambo yote haitafanyika, lakini nitamfurahia Bwana. Asubuhi ya leo nimekuja nikwambie mpendwa, ijapokuwa mambo iko vile ilivyo, ijapokuwa unaona kama ya Habakuki ya kwamba mambo sio mazuri, ya kwamba pale katika shamba hapana matunda, ya kwamba pale katika zizi hapana ng'ombe, lakini enda ukamfurahie Bwana, maana yeye ndiye mwenye mali. Bwana Yesu apewe sifa. Maana huyu mtu wa Mungu ambaye ni nabii, ikiwa hii mambo yote ingetendeka kwake na aseme ya kwamba sitatambua huyu Mungu, huenda mambo ikawa mbaya zaidi, lakini vile mambo ilivyo, ukiweka matumaini yako kwa Mwenyezi Mungu, huanga mambo yote anaweza akaifanya, hata kama ni milima anaweza akaifanya tambarare, akasema Yehova ndiye mwenye nguvu zangu, yaani ndiye mwenye uhai, nitamfurahia ijapokuwa mambo ni mabaya. Bwana Yesu apewe sifa. Ni watu wangapi, yani unaweza ukapatana na mambo mazito na ukaamua kama nabii Habakuki ya kwamba ijapokuwa mambo ni mabaya, lakini nitamfurahia Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kile unafaa uelewe ni ya kwamba kile unahitaji utakipata kwa Bwana, hautakipata mahali pengine. Na kila wakati mambo unayokutana nayo, yaani msaada wako unapatikana kwa Bwana. Na ndio maana Habakuki akasema mimi nitamfurahia Bwana. Haleluya. Neno hili sijui kama unalielewa. Huyu mtu wa Mungu akaona katika shamba hapana kitu, akiangalia marafiki ni kama wameondoka wote, akaangalia sijui kwa familia, ona vile Ayubu alivyofanya na mkewe, alimwambia wewe mtukane Mungu, lakini na yeye Ayubu alikuwa mtu mkubwa, alikuwa anajielewa katika kazi ya Bwana, akaambiwa mtukane Mungu wako, na akasema sitatukana. Naye Habakuki anasema ya kwamba ijapokuwa hiyo shamba haitakuwa na kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Maana alichunguza akaona Mungu ndiye mwenye mali, Mungu ndiye mwenye mashamba, Mungu ndiye ananyesha mvua mpaka hiyo shamba yani inapatikana mahindi, hiyo shamba inapatikana yani maharagwe. Hiyo ni kumaanisha nini? Mungu ndiye mwenye kila kitu. Yale unayokutana nayo wewe mfurahie Bwana kila wakati, kuwa na moyo wa shukrani, ijapokuwa mambo itakuwa vile ilivyo, lakini kuwa shujaa wa imani ya kwamba itawezekana, hata kama iko vile ilivyo, lakini itawezekana. Nitaweka imani yangu hapo katika milima, hata kwa hiyo mabonde nitaweka imani ya kwamba itawezekana, hata kama iwezekani, inaenda kuwezekana katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani huyu mtu alikuwa na imani ingine ambayo ni kama ya wazimu. Akaangalia akaona, yani nikiangalia kushoto, nikiangalia kulia, yani hakuna msaada, lakini kwa hayo mapito hayo ndio nitakayomshukuru Mungu. Ni watu wangapi siku ya leo mtu anaweza pitia katika shida na akamshukuru Bwana na akamuinua Mungu wake?
Kwani nini inaendelea hapa? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo katika mambo yale ama hayo mapito, yani kuna kumtegemea Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kumulilia Bwana ijapokuwa mambo iko vile ilivyo, maana yeye ndiye mwenye msaada, yeye ndiye mwenye uhai, yeye ndiye mwenye familia, yeye ndiye mwenye watoto. Ijapokuwa uko na hiyo shida, amua kama Habakuki ya kwamba mimi nitamshangilia Bwana. Hebu tusome mstari wa 18. Unasema, walakini nitamfurahia Bwana, nitamshangilia Mungu wa wokovu wangu. Haleluya. Walakini nitamfurahia Bwana, nitamshangilia Mungu wa wokovu wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua kile kiko na shida kwetu ni kuwa wakati unapopatana na mambo, yani unaanza kuona ni kama wokovu si kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini huyu mtu wa Mungu anasema nitamfurahia Bwana Mungu wa wokovu wangu. 19 inasema nini? Inasema Yehova aliye Bwana ni nguvu zangu. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani anajielewa. Na mwokovu asubuhi ya leo, kile unaweza ukafanya na cha maana zaidi ni kujielewa wewe ni nani. Bwana Yesu apewe sifa. Maana nabii alijielewa ya kwamba Yehova ndiye nguvu zake. Yehova aliye Bwana ndiye nguvu zake. Hata akienda wapi ndiye nguvu zake. Na ndio maana akasema nitamshangilia Bwana maana ndiye nguvu zangu. Bwana Yesu apewe sifa. Nani anaweza akajielewa katika shida akasema ijapokuwa ninapitia hii, lakini katika hii ninapitia nitamshangilia Bwana wa wokovu wangu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Maana matatizo na shida ndizo zinaleta, yani zinakufikisha katika kiwango cha kuulizana, kwani wokovu ni nini? Bwana Yesu apewe sifa. Nabii alikuwa ameokoka na akasema nitamfurahia Mungu wa wokovu wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana kila wakati nakwambiaga kuingia katika madhabahu ni hekima ya hali ya juu. Bwana Yesu apewe sifa. Maana pindi tu utaingia katika lile lango, yani hautatoka vile umeingia. Kuna neno hata kama ni moja utaipokea ikakujenge na ikakuinue. Bwana Yesu apewe sifa. Habakuki akasema nitamfurahia Bwana maana Yehova ndiye nguvu zangu, ndiye wokovu wangu, ndiye kila kitu changu. Yaani kuweka imani kama wazimu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yaani unaweka imani, maandiko inasema imani ni bayana ya mambo ambayo hayaonekani. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana maandiko inasema Ibrahimu katika uzee wake wakiwa na Sara wakaweka imani, na pale uzeeni wakapata mtoto. Imani kama wazimu, kuamua mimi nitaenda hata kama hapana njia, lazima njia iraruke hapo nipite. Bwana Yesu apewe sifa. Ijapokuwa haya kwa vile yalivyo, lakini nitaikanyanga nikienda. Ijapokuwa kwa hiyo barabara kuna mimba itanidungadunga, lakini utadungwa, uruke udungwe, wewe ukiendanga, si kana kwamba utarudi nyuma, utaangalia mbele, maana mbele iko sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Imani kama wazimu. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani unaamini hapo pana njia, na kama hapana njia, njia lazima ipatikane hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua wakati unapokutana na majaribu, isije ikakuvunja moyo. Hapo pana majaribu ndipo pana njia. Bwana Yesu apewe sifa. Kile unaweza ukafanya, nilikwambia ingia katika magoti, maana mtu wa Mungu anapingana na magoti. Bwana Yesu apewe sifa. Hautapingana na mangumi, hautapingana na mdomo. Kile utafanya, utaingia kwa magoti, uongee kwa sauti, umwambie Mungu, niko hapa, unitengenezee njia. Hapo njia hakuna, tengeneza njia hapo. Hapo biashara inaonekana hakuna, tengeneza biashara hapo ili nikanawili. Nimekuja nikuongeleshe, nikuambie ya leo ya kwamba weka imani kama wazimu, ya kwamba inawezekana, hata kama haiwezekani itawezekana hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Maana wakati mwingine katika safari ya mbingu Unapata milima na mabonde, na hiyo ndio safari ya wokovu. Mimi nisije nikakudanganya eti nikwambie kuna mahali utapata tambarare. Hapana, hiyo milima na mabonde, hiyo ndio safari ya wokovu. Na ndio maana nikakwambia maandiko inasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Tumeokoka ndiyo, sikatai, lakini atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Bwana Yesu apewe sifa. Mambo ya kale yashapita. Sasa unaanza hapo na Bwana, unamwambia Mungu, ijapokuwa ninalala njaa, ijapokuwa hiyo nyumba inakaa ni kama inataka kufungwa, lakini nitakufurahia, maana wewe ndiye mwenye mali, utanipa hiyo mali. Ijapokuwa sina amani, hiyo amani utanipa. Unaweka imani kama wazimu ya kwamba inawezekana hata kama haiwezekani. Yesu akawaambia wanafunzi ya kwamba hakika isiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu inawezekana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tulikuwa mstari wa 19. Unasema ya kwamba Yehova aliye Bwana ni nguvu zangu, yeye huifanya miguu yangu kuwa kama kulungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ile wakati utafurahia Bwana na uamue ya kwamba nitaenda, atafanya miguu yako kuwa kama kulungu. Hiyo mimba iko kwa barabara, utakuwa unairuka unaenda mbele. Yaani wanaweka mimba hapa na wanapata uko mbele, wanaweka kizuizi na Bwana anaondoa. Maana kitu cha kwanza unamfurahia Bwana, maana kitu cha kwanza unajua Bwana ni kila kitu. Kwa hivyo wakati unapoweka akili yako timamu hapo ya kwamba Mungu ni nguvu zangu, mimba ikiwekwa hapa, anaweka miguu yako kuwa kama ya kulungu, unaruka unaenda kule mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Maana Mungu ni Mungu mwaminifu. Hesabu 23 mstari wa 19, maandiko inasema Bwana si mtu ili adanganye, ikiwa amesema lazima atatimiza. Bwana Yesu apewe sifa. Tuachane na wasiwasi tulio nao, tuachane na kuyumbayumba tulio nao, tukaweke imani ya kuendelea na safari. Bwana Yesu apewe sifa. Akasema huyu Bwana ndiye anayefanya miguu yangu kuwa kama ya kulungu. Yaani kulungu, sijui kama kulungu ni nani? Si ni yule ndege akona tai ama si tai ile ya white na black. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo ndiye kulungu. Eh? Ndiye kulungu. Najua Kiswahili saa zingine inakuanga na shida sana. Yaani tuseme tu ni huyo mnyama amefunga tai kama Jose vile amefunga. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo yani anarukanga kutoka hapa unampata mbele. Yule anasemekananga sijui ndiye muonga zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani huyo akiamka hapa unaweza ukasikia ako Mathare North, unaweza sikia ako Thika Road yako huko. Yaani Bwana atakufanya kama huo mnyama, yaani huyo ndege, yaani anakuvusha hapa unapatikana uko mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani huyu Mungu wetu ni Mungu, yaani ni Mungu anatupenda sana. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani anafanya miguu yako kuwa hata kama unakanyanganga hivi unapata hiyo siku unakanyanga hivi, yaani unajipata uko mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Akiwa ashafanya hiyo miguu yako kuwa ya kulungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na kitu cha kwanza ukitaka ufike pale ili miguu yako ifanye kama ya kulungu, lazima ujue na hiyo akili yako na maisha yako yote ya kwamba Mungu ndiye kila kitu na ndiye wokovu wako, ndiye akufikishe pale. Bwana Yesu apewe sifa. Unaamini mambo yasiyowezekana na watu waache kutoka toka. Mimi naona tumejaa vizuri, lakini ikifika mambo ya wakati wa sadaka na kuendelea mbele utapata mianya mianya hapo. Sijui watu wanaendanga wapi. Watu wanakunyaa kundazi na wanaenda. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo watu waache kucheza na Mungu, maana